Mtazamaji wa Mimi Online TV, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Na taarifa tulionayo ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri na makatibu wakuu. Katika mabadiliko hayo, Mheshimiwa Rais ameanzisha nafasi ya naibu waziri mkuu na kufuta Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na badala yake kuunda wizara mpya mbili ambazo ni Wizara ya Ujenzi na Wizara ya Uchukuzi. Aidha, amehamisha Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na kuongeza nafasi ya naibu waziri na katibu mkuu watakaoshughulikia masuala Afrika ya Mashariki. Katika mabadiliko hayo, Mheshimiwa Rais ameteua naibu waziri mkuu, mawaziri wanne, naibu mawaziri watano, makatibu wakuu watatu na naibu makatibu wakuu watatu. Vilevile amebadilisha wizara za baadhi ya mawaziri na makatibu wakuu, na mabadiliko hayo ni kama yafuatavyo. Uhamisho wa mawaziri na naibu waziri. Uhamisho wa mawaziri na naibu waziri. Mheshimiwa January Yusuf Makamba amehamishwa kutoka Wizara ya Nishati kwenda kuwa waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Stergomena Lawrence Tax amehamishwa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwenda kuwa waziri wa Ujenzi na Ulinzi wa Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa amehamishwa kutoka Wizara ya Mali Asili na Utalii kwenda kuwa waziri wa Mali. Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa amehamishwa kutoka Wizara ya Mali Asili na Utalii kwenda kuwa waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Angela Jumanne Kairuki amehamishwa kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI kwenda kuwa waziri wa Mali Asili na Utalii. Dr. Damas Ndumbaro amehamishwa kutoka Wizara ya Katiba na Sheria kwenda kuwa waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Balozi Dr. Pindi Chana amehamishwa kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwenda kuwa waziri wa Katiba na Sheria. Steven Byabato amehamishwa kutoka Wizara ya Nishati kwenda kuwa naibu waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki anayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Kwa upande wa uteuzi wa makatibu wakuu na manaibu wa katibu wakuu, Profesa Walter Kihyara aliyekuwa katibu tawala mkoa wa Geita ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi. Mhandisi Cyprian John Luhemeja aliyekuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maji ameteuliwa kuwa katibu mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Profesa Kennedy Geston ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki atakayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Kuhusiana na uteuzi wa naibu waziri mkuu, Dr. Doto Biteko ameteuliwa kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati. Katika nafasi ya naibu waziri mkuu atakuwa anashughulikia utaratibu wa shughuli za serikali. Kwa upande wa uteuzi wa mawaziri na manaibu waziri, Mheshimiwa Jerry William Silaa, mbunge wa jimbo la Ukonga, ameteuliwa kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, naibu waziri wa kilimo, ameteuliwa kuwa waziri wa madini. Profesa Makame Mnyaa Mbarawa aliyekuwa waziri wa ujenzi na uchukuzi ameteuliwa kuwa waziri wa uchukuzi. Mheshimiwa Innocent Bashungwa aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa ameteuliwa kuwa waziri wa ujenzi. Godfrey Kasekenya aliyekuwa naibu waziri wa ujenzi uchukuzi ameteuliwa kuwa naibu waziri wa ujenzi. Alexander Mnyeti, mbunge wa jimbo la Misungwi, amekuwa naibu waziri wa kilimo. David Mwakiposa Kihenzile, mbunge wa jimbo la Mufindi Kusini, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa uchukuzi. Judith Kapinga, mbunge wa viti maalum Ruvuma, ameteuliwa kuwa waziri wa nishati, naibu waziri wa nishati kumradhi. Dastan Luka Kitandula, mbunge wa jimbo la Mkinga, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa mali asili na utalii. Dkt. Ali Possi aliyekuwa naibu katibu mkuu wizara ya ujenzi na uchukuzi ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wizara ya uchukuzi. Ludovick Nduhiye aliyekuwa naibu katibu mkuu wizara ya ujenzi na uchukuzi ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wizara ya ujenzi. Na mhandisi Mwajuma Juma Waziri Ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maji. Uhamisho umefanyika kama ifuatavyo, ambapo Profesa Jamal Adam Katundu amehamishwa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu kwenda kuwa katibu mkuu Wizara ya Maji. Dr. Seif Abdallah Shekalaghe amehamishwa kutoka Wizara ya Afya kwenda kuwa katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Dr. John Anthony Jingu amehamishwa kutoka Wizara ya Maendeleo, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwenda kuwa katibu mkuu Wizara ya Afya. Na taarifa hiyo ya kurugenzi ya Ikulu inasema uteuzi huu umeanza hii leo Agasti 30 na viongozi walioteuliwa wataapishwa tarehe mosi Septemba mwaka 2023 Ikulu ndogo Zanzibar saa 5 asubuhi. Hii ni Mimi Online TV. Fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.